Serikali imejikita zaidi kwenye uwekezaji wa vifaa au tunasema vitendea kazi. Kama mlivyoona eneo hili la besi namba 7 hapa saizi, kazi ya kuassemble hii mitambo miwili inaitwa SSG, Ship to Shore Gantry Crane, kwa ajili ya kuhudumia shehena ya makasha. Kazi hiyo inaendelea na tunategemea mpaka kufikia mwisho mwa mwezi Januari kazi hii itakuwa imekamilika na mashine hizi zitaanza kufanya kazi. Mashine hizi ni bora na muhimu zaidi kwetu kwa sababu ya ufanisi wa kuhudumia shehena ya makasha. Hizi mashine mbili uwezo wake ni mkubwa kama mnavyoona. Sisi kwenye meli za makasha tunatumia hizi mobile crane Gotward. Of course ni nzuri, zimetutoa mbali, uwezo wake mzuri, lakini teknolojia inaenda mbele zaidi, au sio bwana? Hii ukimpata operator mzuri kwenye lisali moja inaenda kwenye makasha kati ya 15 hadi 18 kwa lisaa nazungumza. Kwa lisali moja makontena hayo idadi yake. Lakini hizi wataalamu wanatuambia uwezo wake wa kuhudumia kontena kwa lisali moja zinaenda zaidi ya 35, zaidi ya hapo. Ukimpata operator mzuri maana yake anaenda zaidi ya hapo kwa lisali moja. Sasa una shifti wewe ya masaa 8. Shifti moja masaa 8, tuna shifti tatu masaa 24. Nadhani ukipiga hesabu yake utaona hapo idadi ya kontena zitakazohudumiwa. Lazima tuishukuru management ya bandari chini ya mkurugenzi wetu Bwana Blasius Mbossa, anafanya kazi kubwa sana. Tunaishukuru bodi, tunaishukuru wizara kwa kila wakati wanatuongoza sawa sawa, lakini kubwa zaidi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali kufanya uwekezaji huu ambao unaendelea hivi sasa kwenye bandari, kwa sababu wote tunajua kabisa mapato makubwa sana ya nchi yanategemea bandari yetu hii. Kwa hiyo uwekezaji huu nao lazima utaleta matunda mazuri zaidi. Mmeziona hii ya kwanza tayari inaelekea kukamilika.